Kila aliyeokoka ana haki ya kupokea lugha ya mbinguni na ukaanza kuongea kwa ile lugha. Ile lugha uzuri wake ni kwamba kwanza, mapepo hayajui unaongea nini. Shetani hajui unaongea nini. Ni roho yako inaongea na Mungu moja kwa moja. Hiyo ndio faida kubwa ya kwanza. Faida kubwa ya pili, pale unaongozwa na roho kuombea jambo la wakati. Yaani kwa mfano wewe kuna watu wanakuvizia wanataka wakuue, lakini hujui. Utaombea hilo? Eh? Wewe hujui. Kuna watu wana mkakati wanataka kukuua, wewe hujui. Kwa sababu hujui, wewe unaombea nini? Unaombea hela ya umeme. Lakini ukiwa sasa una Roho Mtakatifu ukaanza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anapindisha na kutoa kwenye umeme, anaenda kwenye kuwaombea wale wanaotaka kukuua. Umeona faida ya kuomba katika Roho, eh? Kwa sababu Roho yeye anajua unahitaji nini cha haraka. Kwa hiyo ishara hizi zitafuatana na waaminio, watakemea pepo, mapepo yatatoka. Lakini jambo la pili, watanena kwa lugha mpya, kila aaminie. Na wewe nataka uwe na hiyo kiu. Eh? Uwe na kiu. Na wewe utamani kwamba siku moja na wewe unaomba unashangaa ulimi unakamatwa, unaanza kunena kwa lugha. Sasa hilo tutalifundisha kwa kina siku nyingine. Jambo la tatu anasema watashika nyoka, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Maana yake nini? Hata wakinywa sumu haitawaua. Maana yake ni nini? Hata ukiwa kwenye mazingira hatari ya mauti, ukiwa uko ndani ya Yesu, mauti haitakuweza. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nina ushuhuda wa watu wengi waliookoka waliwekewa sumu na wakala bila kujua, na baada hapo Mungu akawapa nguvu, hawakufa, wakasonga mbele. Kuna wenzetu hapo wanakula kitu kidogo, wanawekewa kidogo tu wanakufa. Watu wanakula chakula kichafu kidogo tu wanakufa. Watu wanategewa kitu kidogo wanakufa. Ukiwa una Yesu, ukiwa umemwamini Yesu, ukiwa umeokoka, haufi, haufi. Nasema haufi. Hata ukishika, watashika nyoka. Yaani kuna mahali ambapo pamewekwa mtego kwamba atakaye kanyaga hapa lazima afe au lazima awe kichaa. Wewe utakanyaga, utapita, uko sawa kabisa, uko sawa kabisa. Watu wasema yule tunampa siku moja tu, yule tunampa siku mbili tu, yule tunampa siku tatu tu. Wanashangaa siku zinaenda zinaenda, haufi, haufi. Utatokea ugonjwa katika nyumba yako, katika familia, katika mji, katika nchi, lakini ugonjwa hautakuweza ukiamini haya. Maana anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Lazima uamini. Kama huamini inakupiga. Ukiamini, nyoka na chakula cha kukufisha havikuwezi. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Ishara hizi zitafuatana hao waaminio, hata wakila kitu cha kufisha, hata wakila kitu cha kuwaua hakiwezi. Amini, tembea kwa imani. Imani ni kuwa na hakika. Tembea kwa imani. Jamani, amen. Jamani, amina. Hata ugonjwa wa aina yoyote ukushambulie, wewe hautakuweza. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini Yesu, kwa sababu umeingia ndani ya Yesu na Yesu ameingia ndani yako. Yesu anasema atakayeniamini mimi, mimi pamoja na Baba tutakuja tufanye makao ndani yake. Wewe ukiwa tu umeamua kuokoka, umemaanisha Mungu Baba pamoja na Yesu wanakuja wanafanya makao ndani yako. Makao ya Mungu yakiwa ndani yako, alafu anasema na wewe utakuwa ndani yangu. Ni maneno ya ajabu haya. Mungu na Baba, Yesu wanaingia ndani yangu, lakini na mimi pia wananipa uwezo wa kuingia ndani yake. Ni nini kinachokuweza tena? Ni nini kinachokuweza tena? Nauliza, ni nini kinachokuweza tena? Hakuna. Mtu mmoja alitoa mfano akasema, mchukue panzi, yule panzi mdogo yule, alafu muingize ndani ya chupa ya soda. Chupa ya Coca-Cola unaweka pale. Alafu kuku anakula vipanzi vile, akamuona ndani ya chupa ya soda. Anaweza kumla? Akigonga, agonga chupa. Sasa kipanzi nacho kiko kule ndani kinaogopa sasa. Kikimuona kuku huku kinarukia huku. Kikiona hivi kinarukia huku.
Ungekuwa unaweza kuongea nacho kile kipanzi ungekiambiaje? Wewe unarukaruka nini? Tulia, maana kilichokuzunguka ni kigumu. Sasa ndio sisi tu ukisikia kanini unakirukia huko, ukisikia huko una hofu unakimbia kimbia. Kumbe tuko ndani ya Yesu. Shetani akija akigonga anaumia mwenyewe. Ili kuku amkute panzi ndani ya ile chupa, lazima aivunje ile chupa kwanza amkute panzi. Sasa ili shetani akukute wewe, ni lazima amvunje Yesu kwanza akukute wewe huko ndani. Shetani anaweza kumvunja Yesu? Kwa nini unarukaruka? Kwa nini unaogopa? Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini una mashaka? Na wakati mwingine adui anachokifanya, anakuletea jaribu lionekane kubwa sana kwenye maisha yako. Shetani kazi yake ni kutisha. Nakwambia hivi, mapepo na majini kazi yao ni kutisha. Shetani anaitwa baba wa uongo. Uongo wake ni nini? Ni kukuonyesha kwamba hapo umefika mwisho, umeisha. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho hilo jaribu la shetani ni dogo sana kwa mtu anayemwamini Mungu. Imani yako kwa Mungu inaweza kuyeyusha hilo jaribu la shetani. Ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Nyingine endelea hapo.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Aha. Kazi ya kuweka mikono juu ya wagonjwa ni ya nani? Waaminio. Wewe ndio una kazi ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, wewe, na wapate afya. Kama unamwamini Yesu, nguvu ya kuponya tayari iko ndani. Kwanza uamini umepona, na uamini kwamba wewe una uwezo wa kuweka mikono kwa wagonjwa wapone. Wasiwasi ndio unayoitafuna imani. Wewe mwekee mgonjwa yeyote mkono leo, uone nini kitakachotokea. Imani, imani. Wewe mke wako au mme wako au mtoto wako au mzazi wako pale nyumbani awe mgonjwa, mwambie kaa hapa nikuwekee mikono, maana imeandikwa, mimi nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hata kama huwezi kuomba maneno mengi, wewe omba tu maneno machache. Sema, kwa sababu Biblia imesema nikiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Nimekuwekea mkono, mtaji na jina lake, na kuwekea mkono leo, kuanzia leo ni mzima katika jina la Yesu. Wewe fanya hivyo, utaona miujiza, kwa sababu anayeponya sio wewe, ni Mungu ndani yako. Kuanzia leo wewe anza kuombea watu wa nyumbani kwako. Mnajua baraka zinazodumu zinatokana na karama Mungu aliyoweka ndani yako. Unafahamu hivyo? Yaani karama wewe ulioibeba ndio kifurushi Mungu alichokufungashia cha kukusaidia ukafanikiwe kwenye maisha yako. Wewe Mungu alipokufungua akulete duniani, alikufungashia kila kitu kiko ndani ya roho yako. Amekifunga kwenye kitu kinachoitwa karama yako, kipawa chako. Alafu ndani ya hicho kipawa kuna chakula chako, ndani ya hicho kipawa chako kuna afya yako, ndani ya hicho kipawa chako kuna nyumba yako humo, ndani ya hicho kipawa chako kuna maisha yako yako humo ndani. Ndio maana kipawa chako ni lazima kifanye kazi. Jamani, amina. Uamini kwamba ishara zitafuatana na mimi niliyeamini. Wewe ni wa kuwekea mikono wengine wapone sasa. Lakini inakuwaje? Uamini, na sio tu uamini. Neno la Mungu linasema imani pasipo matendo imekufa. Imani ili ifanye kazi, uifanyie kazi. Wewe una nguvu ya kuponya, kama huwaombei watu, hiyo nguvu itaonekania wapi? Kwenye hiyo Mathayo 14, hiyo ilikuwa ni habari ya Petro. Petro yuko ndani ya boti. Ghafla akamwona Yesu anakuja anatembea juu ya maji. Juu ya maji kabisa. Hii bahari kama hii pale juu kabisa, pa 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 pa, juu ya maji. Biblia inasema wakashtuka. Sasa Petro bwana alikuwa na uzuri wake na ubaya wake pia. Sio ni haiba yake ile. Yule alikuwa sanguine kabisa. Akamchangamkia Yesu, akamwambia Yesu, kama kweli ni wewe. Wakati wengine wameogopa. Biblia inasema waliogopa wakajua ni mzimu. Akamwambia Bwana, kama kweli ni wewe, niamuru na mimi nitembee. Yesu akamwambiaje? Akamwambia njoo. Petro anatoa hivi, inawezekana alijaribisha kwanza kidogo hivi. Anafanya hivi. Hii anakanyaga juu kabisa. Akakanyaga, akakanyaga, akakanyaga. Ah, wakawa ni wawili, Yesu juu ya maji, Petro juu ya nini? Juu ya maji. Lakini akamwambia njoo. Alipoamini, sio tu kuamini, akachukua hatua. Jamani, ni kuamini na kuchukua hatua. Ndipo muujiza unapotokea, ni kuamini na kuchukua hatua. Petro akaacha chombo akatoka. Alipotoka, kwa sababu ni Yesu aliyesema, Petro hakuzama. Petro hakuzama. Haya mambo ya mawimbi sasa baadaye haya akazama ni mengine.
Huku kwama baadaye alizama, hayo ni mengine. Yaani hapa kuna miujiza miwili mzuri, yaani kuna shuhuda mbili hapa kwa Petro. Sehemu ya kwanza alitembea juu ya maji. Sehemu ya pili alitia mashaka. Kwa nini sisi tukae upande wa mashaka? Jamani, mimi naambia Petro alitembea juu ya maji. Aliposikia neno la Yesu, alipoliamini, alipotoa mguu wake, alitembea juu ya maji. Na hata wewe unaweza kutembea juu ya maji, unaweza kutembea juu ya jaribu lolote, unaweza. Jamani, mambo ya Mungu yanawezekana. Ukiamini inawezekana. Ukiamini inawezekana. Ukiamini inawezekana. Na imani yako iweke katika matendo, italeta muujiza. Imani, imani kwa huyu Mungu ambaye alitembea juu ya maji na akamwamuru Petro njoo. Petro alipokanyaga alitembea juu ya maji Petro, kwa sababu aliamini, aliamini, alitembea. Hata kama mbeleni huko aliingiwa na mashaka, lakini hapa mwanzo alitembea. Tuchukue ule upande mzuri unaotujenga, alitembea. Huo wa mashaka tuachane na mashaka. Alitembea Petro juu ya maji, alitembea. Miujiza hiyo mikubwa inatokea hata leo kwa watu wanaomwamini Mungu. Ukiliamini neno lake, na sio tu uamini. Kuamini ni kutenda. Kuamini ni kufanya kisichowezekana. Kuamini ni kuchukua hatua mahali ambapo wengine wameogopa, wewe usiogope, fanya. Mahali ambapo wengine hawaendi, wewe nenda kwa imani, utaona. Mahali ambapo wengine wanasema haiwezekani, wewe sema inawezekana, na usiishie kwenye kusema, chukua hatua. Watu wakuone umechanganyikiwa, watu waone huna akili, watu waone wewe ni mjinga, lakini neno la Mungu linasema tujapokuwa wajinga, lakini hatutapotea katika njia hii. Unapochukua hatua ya imani, utaona miujiza ya Mungu. Miujiza ya Mungu inatokea kwenye kuamini. Ukimaliza kuamini, tenda. Mimi na imani mtaona. Imani sio kusema tutaona. Imani ni matendo. Imani sio kuongea. Imani ni kutenda. Neno la Mungu linasema imani bila matendo ni sawa na mwili ambao hauna roho, umekufa. Imani ni kutenda. Tenda, tenda. Na ukitenda utashangaa muujiza unatokea. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alisema hivi, wanaoniamini, wanaokaa katika neno langu, sio tu miujiza hii, watafanya hii na kuzidi. Mungu aliyefufua yupo, ndo huyu tuliye naye leo. Mungu aliyetembea juu ya maji ndio huyu tunaye leo. Mungu ambaye alimtoa Lazaro aliyekuwa ananuka kaburini ndio huyu tuliye naye leo. Kwa nini zama zile afanye, zama hizi asifanye? Kwa sababu hatuna imani. Na tukisema tuna imani, imani zetu ni haba, ni imani za kuongea na kujikusanya pembeni. Imani ni kutoka. Imani ni kufanya. Imani si tu kufanya, kufanya yale yaliyoshindikana sawa sawa na neno la Mungu. Miujiza inatokea.